Wakazi wa vijiji 10 vya halmashauri ya wilaya ya Masasi mkoani Mtwara ambavyo vipo kando kando ya mto Ruvuma wameiomba serikali kuondoa mamba wakubwa walio katika mto huo. Wamekuwa tishio kwa wananchi wanaotumia mto huo. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo kuanzia mwaka 2010 hadi sasa, mamba hao wameua watu 19 na kujeruhi 15. Mwandishi wetu Adam Malima aliyeko mkoani Mtwara amefuatilia taarifa hiyo na hapa anaripoti.
Hakuna namna yote ya kuacha kufika katika mto Ruvuma ambao una mamba wanaokamata watu. Kukosekana kwa maji ya bomba vijijini mwao vinawafanya wakazi wa vijiji jirani kutumia maji ya mto huo kwa matumizi yote ya binadamu. Tayari watu 19 wameripotiwa kuuawa na mamba katika mto huo, huku wengine wakipata majeraha na ulemavu wa kudumu.
Huu mkono kipande amekula mamba, kipande kipo hospitali. Ina maana kiganja na pindi fulani ya mkono amekula mamba.
Wakati mimi nimeenda pale kwenda kuliboresha lile shamba kwa ajili ya kulima. Sasa wakati nimejikuta kwamba nimechafuka, basi nikawapo pale pembeni ndio kuoga maji. Sasa nilipooga maji, kabla sijamaliza kutoka pale kwenye ukuta wa maji, ndio akanivamia yule mama.
Nilienda ng'ambo ya Msumbiji ile, muda tunarudi majira ya saa 10 tupite hiyo sehemu, ndio tukakutana na huyu mnyama akanivamia. Wenzangu bado tukasaidiana, wakaniokoa.
Kwa hiyo jumla hapa watu walio nani ni 19 waliopoteza maisha moja kwa moja, alafu na majeruhi ambao wameripotiwa na wamelipwa ni 10 kwa kipindi hicho.
Hamisi Mpunga ni mtoto na mkazi wa kijiji cha Sindano aliyejeruhiwa na mamba kwenye mkono wake wa kuume tangu mwaka 2013 akiwa anavua samaki. Anaugulia maumivu hadi sasa, huku wazazi wake wakikosa uwezo wa kumpeleka hospitalini kwa matibabu zaidi.
Nilikwenda kutambiza kuvua samaki. Nilipoenda kule, yule mamba akanivamia mkono wa kulia, akanizamisha mara tatu kwenye maji. Wakaponizamisha ndio pale kugumia, wakanisikia watu walicheo, ndio wakanikimbilia kuja kuniokoa.
Ile tiba hakuna anayeitumia kwa sababu hali yangu hiyo ndio kama hivyo ninavyowaelezeni. Ndio huo msaada ninaouomba kwamba nisaidiwe.
Serikali inaomba kuwasaidia wakazi hao ili wasiendelee kuzulika na mamba katika mto wanaotegemea kwa maji ya kunywa na shughuli za kilimo.
Na hiyo kule hamna jinsi ya kukwepa yale maji kwa kiangazi hiki. Kiangazi tunategemea maji yale kuyavuna, kuyaleta kijijini.
Kwa hao wakubwa na ndio wako wachache, wakisema kwamba wanavuna, wana uwezo wa kuwavuna kwa sababu hao wengi kama wanavyokuwa wadogo wadogo hao. Na kama kiangazi kina ndio uvunaji wa mamba urahisi unaweza ukafanyika.
Licha ya uwepo wa mamba katika mto huo, watoto wanaogelea bila uoga. Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.